Sila kitu chochote mpaka watoe amri. Kwani wazee nini? Wazee washapita. Haya, mimi sipo. Na mimi mwenyewe sipo. Angalia nyuma, mdudu! Mama!
Mimi nina hofu sana. Kama unavyojua, katika himaya hii kuna kafara ya watoto wa kike kwa niaba ya mizimu ya maji. Na wasiwasi sana na mwanangu.
Ni sahihi mke wangu, lakini naomba nikutoe wasiwasi. Mtoto wetu hawezi kukutana na chochote kibaya. Nahisi mtoto wetu hawezi kukutana na chochote kile kibaya. Namuona kabisa ni mtu ambaye mwenye bahati kama ilivyokuwa kwa upande wako. Umekulia katika kijiji hiki, umezaliwa hapa hapa na umeolewa katika kijiji hiki. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna mashaka mbele ya mtoto wetu.
Ni ngumu lakini.
Mke wangu, ondoa wasiwasi. Binti yangu namwamini, nampenda. Yaani na kuhakikishia kabisa hakuna baya lolote ambalo litakalomtokea mtoto wetu.
Wenyewe! Wenyewe! Wenyewe!
Mnasemaje?
Mwanangu kapatwa na matatizo, kakamatwa na simba.
Amekamatwa na simba?
Eh.
Mume wangu! Kuna tatizo.
Vipi? Kuna tatizo gani?
Mwanangu kapatwa na matatizo, kakamatwa na simba.
Kakamatwa na simba?
Eh.
Ni wapi huko?
Kule barabarani.
Twende nipeke.
Kausari, njoo binti yangu.
Urithi wa damu.
Kaa binti yangu hapa.
Wa damu.
Hebu mwangalie. Yuko safi kabisa. Na ndivyo atakavyokuwa kila siku. Hakuna baya lolote litakalomtokea. Mwanangu, nenda kaniletee maji.
URITHI wa damu.
Wasiwasi wa nini sasa? Kula maisha mke wangu.
URITHI wa damu. URITHI wa damu.
Ni pale, ni pale, ni pale.
Mbona inavuka mipaka?
Nyamaza mke wangu. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Urithi wa damu, urithi wa damu.
Rafiki yangu Athumani, nimekuita hapa ili tuweze kuongea jambo moja. Serikali imeniamuru kwenda kwenye kijiji kisiokuwa na jina ili niweze kufanya mazungumzo na watu wa kule, na baada ya hapo niweze kuwa mtendaji kwenye kile kijiji.
Kweli. Ila sasa nakumbuka kuna wakati ambao tuliteuliwa kwenda katika kijiji kile kufanya sensa. Ilitupa wakati mgumu sana. Ilitupa wakati mgumu. Watu wa kule walikuwa na utawala. Sasa katika utawala ule ndio maana ilitupa wakati mgumu wa kuhesabu. Sasa hapo la kufanya, ndugu yangu, ni kufanya jambo moja, hatuwezi tukaenda hivi.
Ndio maana nimekuita kama mtumishi mwenzangu tuweze kushauriana, unipe wazo ili tuangalie cha kufanya ili tutakapoenda kule tuweze kufanikiwa, tufanye kama serikali ilivyoniamuru.
Sawa, nimekuelewa. Ila sasa hatuwezi tukaenda hivi hivi bila askari. Hapa kinachotakiwa tutafuta hata askari mmoja, wakati wa kwenda tuende naye, ila tusaidie majukumu hayo.
Sawa, wazo zuri sana. Ndio maana nikakuita kama mtumishi mwenzangu. Nashukuru kwa wazo lako. Naona tukifanya hivyo tutafanikiwa. Ngoja basi tujiandae kwa ajili ya safari.
Urithi wa damu, urithi wa damu.
Rafiki yangu, na wasiwasi, yaani nina hofu juu ya mwanangu na sielewi hatima yake ni nini.
Unajua wazee wetu walifeli sana kuziweka hizi mila, ila mimi nilikuwa na ushauri. Unajua hapa kijijini msichana wowote yule atakayeingiliwa basi hatotolewa kafara. Ushauri wangu ni kwamba mtafutie mwanaume mwanao ili amwingilie hata siku moja, uende ukawa salama yake.
Mambo vipi?
Ah, fresh tu. Unakwenda wapi na madumu hayo?
Ah, naelekea kisimani.
Du, palivyokuwa mbali namna ile ndo unakwenda na miguu.
Eh, maana basikeli yangu nye mbovu.
Ah, sasa unaonaje? Mimi nilikuwa na wazo tukachimba kisima chetu kilicho kwa karibu karibu.
Ah, uchimbe kisima sasa hivi na mila yenyewe kama hii. Japokuwa ndio hivyo tumebadilisha mavazi, lakini mila kama hii uchimbe kisima. Ah, hiyo sijui kama itawezekana. Kisima kile kile ndio kutumiwa.
Ah, mimi nachimba tu, watajua wenyewe mimi nachimba. Hata chifu nyewe yani kaanza kubadilisha nguo itakuwa kisima tu.
Haya, sijui. Mimi hapo tena sitaki unishauri. Kitachokutokea utajua mwenyewe.
Ngoja tuone.
Rafiki yangu, yaani unasubutu kuniambia upumbavu kama huo, si ndio? Yaani mtoto wangu mimi nimtafutie mwanaume?
Tulia rafiki yangu, hii ni ushauri tu, sio kwa ubaya, lakini na ushauri wangu unaweza ukafuata au ukaachana nao.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini jaribu kuangalia ushauri mwingine ndugu yangu, tutakuja kuumizana bure.
Sawa, ila unatakiwa uvumilie kama mwanaume. Pia usiwe na mawazo sana, kwa sababu hata mtu mwenyewe bado hajachaguliwa, huenda mwanao asichaguliwe. Kwa usiwe na pressure.
Mimi nimekuelewa, Nitalifanyia kazi hilo.
Mimi ilinijia kama ndoto, lakini kama unavyojua ndoto kwangu inakuwa ni kweli. Kwa hiyo nililijua hili. Sasa sijajua mtawala una lipi la kuniambia, lakini mtawala, sijajua kipi ambacho unawaza juu ya hili kosa walilofanya wanahimaya wako.
Kwa hiki walichokifanya ni aibu tosha kwenye himaya hii. Ni wazi inaonesha kwamba mimi sijasimama imara. Sasa mimi sina tamko lolote zaidi ya kusema familia yake yote ikatwe vichwa na si vinginevyo.
Mtawala, ni kweli unachokisema na wala haupingwi kwenye maamuzi yako, lakini mimi nina ombi kama mtabiri wako.
Ombi gani hilo?
Usiku sawahiri za mababu, taji la makesho ya kisasa. Mwingine alinda mila za zamani, nani atasimama? Oh, nani atasimama? Nani atasaliti? Kila uamuzi una gharama, kila hatua ina historia. Urithi wa damu, moto wa ufalme hauzimiki. Urithi wa damu, taji halivaliwi bure. Urithi wa damu, ndugu wamegeuka maadui. Urithi wa damu, mwisho wake utaandikwa damu. Urithi wa damu, moto wa ufalme hauzimiki. Urithi wa damu, taji halivaliwi bure. Urithi wa damu, ndugu wamegeuka